Kimoja kusema mguu mmoja unakosea, sema tumeingia robo finali. Yule hana uwezo kuvuya, yani sema tumeingia robo finali.
Akimpira si haijaisha bado.
Nimekwambia tumeingia robo finali, masaa kutuambia tumetanguliza mguu mmoja hata kusikiliza. Ingekuwa goli moja ni pointi moja kwa na kule tuna ukishiri nyingine nakwambia. Tunakula Riyadh na kumfunga nyumbani kwake tena. Aikosa kosa suluhu. Wala bunye tunaona sasa hivi wala bunye wala mchongo. Tu Waarabu hizi zamani kwa tuweza kutokana na fitina zao, lakini sio kimpira. Waarabu zamani sio kwa tuweza kutoka na fitina, lakini sio kwa mpira. Kwa mpira Waarabu sisi hatuwezi. Hii ngozi nyeusi achana nayo. Walituambia leo Mwarabu wa kwanza ambaye mwaka jana alitufunga kwake goli mbili.
Tatu.
Goli mbili mwaka jana. Akaja walituambia huyu akija hapa leo mtafungwa nyie 4. Tumefunga 4, wamefunga vilombo kama vukula 5. Tumefunga 4. Na mwenyewe angekaa vizuri angekula hata 7. Hata 7 tungefunga.
Yanga ni kama wapinzani wanaanza kama kutetereka hivi.
Nakwambia na bado. Kuna siku niliongea kwenye vyombo vya habari. Yanga ambaye anataka engineer hii bado. Yaani bado kabisa ndio kwanza inaanza figisu figisu Yanga ambaye anataka engineer. Ndio kwanza joto joto linaanza. Hii bado miaka mitatu ijayo Yanga hii. Level ya mbele yote atakuja hapa na kufuata kija Guardiola hapa na Man City yake anakufa.
Hasa Yanga tayari inabidi iweje?
Hii bado kwamba ila shalasha. Ila shalasha tu leo nyevu nyevu tu. Watu wanaumia na wanateseka na roho. Kwa nini uteseke roho? Njoo Yanga huko. So kule papato papato jana ile na golikipa anapaisha. Huko muona vitu vile. Ngoma imeletwa muda hiyo. Watu warudi kati lete. Ngoma imeletwa Musonda hiyo. Watu warudi kwa kati tena. Ngoma imeletwa nani we Mzize hiyo. Aziz Ki hiyo. Ngoma imeletwa
Kamaliza Guede.
Guede hiyo. Mbona mambo yale? Sio zetu wale mpapate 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 mpapate. No, mpira huko hivyo. Weka bolu tunaendelea. Yanga tunaambia kama wajui. Yanga tumeingia robo finali. Hii sio robo finali, hii mpaka finali. Ginja ginja mpaka robo mpaka finali. Wao kwa shesha robo miaka 20. Sisi huu mwaka wa kwanza tumeingia FA. Tumecheza finali. Huu mwaka mbili tumeingia robo. Umeelewa klabu bingwa. Na inakwambia mpaka finali. Sisi tofauti na wao, sema sisi kazi tunawaambia. Sisi tunataka tuwatenganishe kati yao na sisi. Tunataka tuwatenganishe kati yao na sisi. Ndio muda umefika. Muda wa kutenganisha kati ya maji na mafuta. Muda umefika. Mafuta yatajulikana, maji yatajulikana. Nakwambia tena nakurudia. Hii nginja nginja unayoiona hii mpaka finali tushaamua sisi.
Lakini malengo yenu msema makundi.
Malengo ilikuwa makundi. Tumeangalia makundi yenyewe. Tumeangalia tumeingia robo finali. Na katika robo finali yetu tumeangalia timu zile zilizokuwepo. Ni timu za kale sina uwezo kupambana tukaingia finali. Yaani uwezo wetu tunao tukapambana tukaingia finali. Na nimekwambia hii nginja nginja Yanga tumeianza. Si mechi ngumu ilikuwa ndio hii ya leo. Hii ndio ilikuwa mechi ngumu. Zilobaki sisi zote mpaka tunaingia finali, mechi nyepesi kwetu.
Nyumba Yanga, Mudathir Yahya Abbas huwa akifunga goli kama anapiga simu. Hivi zile simu huwa anampigia nani?
Ah, hiyo sisi kumuongelea. Hiyo
Ngoja nimwambie mwandishi, anayempiga pale ni mwanawe na mkewe.
Yeah.
Ni kama amekuwa sasa hivi akifunga sana.
Ya, mpira si jinsi ndio maana kwambiaje? Sisi hatuna wachezaji wale wa bambambamba. Sisi wachezaji, kila mchezaji anaitumikia nafasi yake ambayo alipata. Wale wenzetu wachezaji hawajui nini ambacho anachokifanya kwa timu yao wenyewe. Unajua mchezaji anatakiwa ujue nini kwa timu yako, nini ambacho anachokifanya. Hao wachezaji wa timu zetu huku hawajitambui, hawajui nini ambacho anachokifanya kwa yale ambayo anayakuta. Mchezaji ana goli anapaisha.
Kwa mechi ya leo kusema uchague mchezaji wako bora, wewe utampa nani kula hapo?
Wote bora.
Moja.
Wote bora, sinaga unafiki, wote bora.
Ai bwana, wote bora.
Wote ndio wametupa sisi ushindi wa goli 5, goli 4. Tunaondoka. Ila wote ni bora, ila kidogo mwenye siku yake kidogo kaitendea vizuri siku yake. Ila wote ni bora. Kutoka wote wamepambana, tumepata magoli. Na niliwaambia watu Zanzibar, niko Morogoro nikawaambia Guede mechi ya Morogoro mechi ya kwanza ibidi kushinda. Hakajashinda, nikamwambia mechi ya FA anashinda na mechi ya klabu bingwa Guede anashinda.